Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.
Unajua na wao wamehamia katika digitali sasa hivi. Ndio maana sasa hivi mafundi saa wamekuwa mafundi simu na wale madalali ndio wamekuwa washenga sasa hivi. Wewe unafikiri kwa hali hii unafikiri mambo yataacha kufeli kweli?
Hata kama Mazanda, mshenga anawezaje kwenda kuharibu? Anaanzaje yani?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe nenda kamuulize Juma. Juma alimpa hela mshenga akamtuma kijiji cha pili. Lengo akatoe posa. Alipofika kule kwa kina Hadija yule mshenga, akaja akaona familia yenyewe maskini, ikabidi arudi sasa kwa Juma akaanza kumpa taarifa. Juma, kule usioe. Kwa sababu kwanza ile familia yenyewe masikini ya kutupwa. Watakufilisi bure ndugu yangu. Juma naye kama unavyojua naye kichwa maji. Ikabidi amuelewe vizuri sana anachokisema. Mwisho wa siku akafuta kabisa mpango wa kuoa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa kwa unataka kuleta posa wewe mwenyewe?
Kuleta posa mwenyewe haiwezekani. Mimi mpaka sasa hivi nimeshaanza maandalizi ya kuleta posa kwenu siku mbili hizi. Kuna kijana mmoja hapa anakaa kule milimani kule. Nimemtuma alete posa kwenu. Wewe usijali.
Ndio maana nakupenda Mazanda.
Kweli.
Kweli.
Unajua Azalia, nataka ujue kitu kimoja. Yaani mimi bila wewe nitasahau kabisa kitu ndoa. Ukweli ndo tabaki hivyo. Sasa dadangu ndo nini hivyo? Unakuja kimya kimya bila taarifa. Au unataka ujue ninachoongea na wifi yako?
Niasikize mimi ananihusu. Namwangalia wewe bibi hapo. Niliwaambia ananisubiri kwa kisimani na shangaa kumuona hapo. Hapo ndo kisimani.
Timiza ahadi niwe mke wako. Nikuchotee maji, nikupikie, alafu kila kitu utapata.
Tausi, sinaongea na wewe. Kuna nini nyumbani?
Chatu mama.
Chatu? Umekutana naye wapi?
Sio kutana naye mama. Chatu imemeza Zalia na hata hivyo ameingia ndani ya nyumba yetu.
Unasemaje?
Sikiza mama. Tuenda kisimani mimi na Zalia. Ghafla chatu likaibuka hapo hapo. Tukaanza kukimbia. Ghafla nani Zalia akaanguka. Basi chatu likameza kwa macho yangu mawili nimeshuhudia. Na hata hivyo nikakimbia nikakimbilia ndani. Mara inatoka tu chatu ghafla naingia ndani ya nyumba yetu. Yaani mama kama naota.
Hapa patakuwa na kitu, sio bure. Hebu ngoja. Tausi, wewe baki hapa. Mimi kuna sehemu naenda mara moja. Usitoke hapa na wala usirudi kule nyumbani. Sawa?
Sasa unaenda wapi mama? Mimi naogopa bwana.
Unachoogopa unaogopa nini? Hebu usiniletee upuuzi wako hapa. Na usisubutu kumwambia mtu, hii ni siri. Iwe baba yako wala iwe kaka yako, usiwaambie.
He, we mama, hii si hatari. Alafu nataka iwe siri. Bado tuambiwa na kijiji yule apata kuliwa lile joka nataka iwe siri.
We mtoto, mtu mzima akiongea kitu wewe unamsikiliza. Hivi watu wakijua kwamba nani Zalia kamezwa na chatu na chatu mwenyewe yuko ndani mwetu, si balaa hiyo? Eh? Unataka wanakijiji wanichomee nyumba yangu?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe vipi? Yaani afadhali nimekuona. Maana nishachanganyikiwa.
Vipi tena? Mbona mbio mbio kiasi hiko? Kuna nini kimetokea?
Na usirudi nyumbani mpaka mimi nirudi safari yangu. Umenielewa?
Ha? Kwa nini?
Kuna matatizo makubwa yametokea. Na kama utaleta ubishi ukarudi, usije ukalia na mtu.
Hivi Tausi, mama kule anaelekea wapi? Kwa sababu nimemuona wangu. Eh?
Na bado haitoshi, kafika pale kwa yule dereva bodaboda, katoa hela nyingi sana. Anaelekea wapi?
Yui.
Ina maana yeye hajakwambia anakoelekea?
Mimi janiaga napoenda.
Kwa sababu kwa jinsi alivyo vile na jinsi nilivyokutana naye, alafu isitoshe kwa yule dereva bodaboda katoa hela nyingi sana. Mimi namjua mama alivyokuwa baili yule. Kwa kiasi kile kingi cha pesa alizotoa ile, hii safari itakuwa mbali na itakuwa ina umuhimu tu.
Mimi kanitoa nyumbani, kaniambia nije kumshikia huku dukani. Kuna sehemu mara moja anakimbilia, labda kutakuwa kuna bidhaa kaenda kuchukua.
Bidhaa? Kwa bidhaa hapana. Siamini kama kaenda kuchukua bidhaa. Kwa sababu hata jinsi nilivyokuwa naongea naye tu, yaani nikimwangalia tu inaonekana kuna kitu hapo. Na bado haitoshi, mimi kanipiga limiti, kanambia nisirudi nyumbani. Na nikirudi nyumbani lolote takalonikuta nisilie na mtu.
Mimi mwenyewe kaniambia hivyo hivyo.
Wewe umesema ulikopoka huko nyumbani wewe?
Yaani kanitoa nyumbani, kaniambia nije kumshikia dukani na nyumbani sirudi tena.
Pana kisasi hapa.
Kisasi? Kisasi cha nini?
Naona hapa kwamba zamani wewe ulimuua mumeo kwa kumtumbukiza kisimani. Kweli au si kweli?
Ni kweli, lakini ni zamani sana.
Ulimuua kwa tamaa ya kulisi mali zake zote na ulifanikiwa. Lakini mganga uliomwendea kuna kazi ya kumaliza. Inaonekana kuna mambo utakiwa ufanye bila shaka kukwambia, au uliambiwa alafu ukayavuruga vuruga. Sasa hili joka ni mumeo, limekuja kwako kulipa kisasi.
Jamani, mbona mimi sielewi na mume wangu alishafariki miaka 15 iliyopita.
Mlimzika?
Hapana.
Unajua ulichokifanya? Sasa kunishangaza kama unasema ni uongo. Sema ni uongo. Wewe baada ya kumiliki hizi mali, mashamba, nyumba pamoja na viwanja, utakiwa usihame kwenye nyumba yako, uishi humo humo na shughuli zako uzifanyie humo humo. Lakini kuna mambo mawili umefanya. La kwanza, inaonekana kulikuwa na jaribio la kujenga nyumba nyingine katika kiwanja hicho hicho mbele ya nyumba yenu. Halafu pili, inaonyesha ulienda nyumba nyingine kupanga kufanya kazi zako. Kweli au si kweli?
Ui, maisha yangu jamani. Ni kweli nimepanga nyumba ya biashara. Manake si unajua babangu maisha yamebadilika. Eh? Hivi biashara nikiweka kwenye nyumba ile tena nani atanunua ndugu yangu? Eh?
Sasa hilo ndio kosa lilokugharimu. Ile siku nyumba yako ya kwanza inaanza kujengwa tu, chatu limfuata mganga wako likamng'ata kwa sumu yake kali, mganga wako akafa. Ulifanya la maana kuzuia ujenzi usiendelee, kwa sababu ujenzi ungeendelea lingevamia nyumba yako, lingewaueni nyote.
Kwa hiyo kama nikiamua kurudisha biashara nyumbani litaondoka?
Hapana, ushachelewa.
Basi baba, naomba unisaidie dawa nikaliue kabla watu hawajajua.
Hii ni kazi kubwa. Inaonekana ile joka lina nguvu kubwa, si rahisi kudhibitiwa au kuuawa katika hali ya kawaida. Lina hasira, linasukumwa na nguvu za mizimu. Kwa hiyo panahitajika uangalifu kulishughulikia.
Sikiliza babangu, mimi nilifanya vile kwa sababu ya maslahi tu. Maana nilimwambia niandikie mali akakataa, eh? Na wakati huo mimi nimezaa naye watoto wawili, Tausi na Mazanda. Naomba basi unisaidie niliangamize, maana lishameza mtoto wa watu.
Kuwa jasiri kama ulivyokuwa jasiri siku namtumbukiza kisimani. Ulimdanganya kusaidia kuchota maji, ukamsukuma. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kukubaliana nalo ni kuishi nalo nyumba moja. Kwa kuwa limeingia kwenye nyumba, kaa ukijua haitatoka, linakungoja wewe. Hivyo basi, liachie liishi katika chumba kimoja mpaka muda nitakwambia.
Hakuna njia nyingine ya kuifanyia mpaka liondoke.
Kama utashindwa kuwa jasiri kwa haya nitakwambia, sitataka nikuone tena ukija kama mambo yakivurugika. Kwanza hii kazi yako ni hatari sana hata kwa maisha yangu, ila wewe hujui tu.
Nakuelewa baba. Joka limeingia chumbani kwa binti yangu. Basi nitamhamishia kwa kakake na kakake naye nitamuondoa.
Hilo utajua mwenyewe. Kaa ukijua hili joka lina harufu yako. Mle ndani nilisikia harufu ndio likaingia na halitatoka. Mkithubutu kushika silaha mkaliangamiza, kaeni mkijua litaangamiza kijiji kizima na hamtalishinda. Wakati wa maisha yenu, mumeo kuna manukato alikuwa akiyapenda sana. Yalikuwa yanapatikana katika nguo zako. Unaweza kukumbuka kidogo?
Labda ni perfume za zamani nilizokuwa najipulizia, lakini nilikuwa najipulizia perfume mbalimbali, sasa sijui ni ipi.
Inawezekana ikawa perfume mojawapo. Halafu ili joka halipatani na moto kabisa. Mahala utapomweka, hakikisha hapawashi moto karibu karibu. Litatoka kwa hasira na kwenda kuua watu. Dawa ni kuuzima moto, hapo hapo litarudi hata kama likiwa mbali vipi.
Da. Sasa nimepatikana Mama Tausi mie jamani. Sasa baba, unaniambia nilale nao nyumba moja, na wakati wewe unanitafuta, sitaniua mimi.
Wachotaka kujua ni kwamba hata likikuona haitakutambua, na hata ukizungumza kwa sauti kubwa vipi haitakutambua. Nitakachofanya likurupuke na kuja kukumeza ni hiyo harufu tu. Epuka kutumia perfume ya aina yote, maana huwezi jua ipi ambayo alikuwa akipenda. Siku ukitumia perfume ambayo alikuwa akipenda, maisha yako yatakuwa yameishia hapo. Na hata ukijipulizia perfume ukiwa kazini au wapi, litakufuata huko huko tena kwa kasi ya ajabu na kukumeza.
Nimekuelewa babangu.
Nitachokifanya mimi hapa, nitakupa dawa uende ukamimine kupitia kwenye dirisha la chumba unataka likae. Hata likiwa kwenye chumba chako, litatoka na kuhamia katika chumba hicho na haitatoka. Litakaa humo kwa muda wa siku 77. Kisha litatoka na kurudi kaburini, na hapo utakuwa umeshinda.
Siku 77.
Hizo hazipunguziki, ni siku za kijini na za kimizimu. Lakini hilo joka litatoka katika siku zake linazozijua kwenda kutafuta chakula chake. Likishapata litarudi humo ndani. Jambo hili lifanye ukiwa peke yako. Nenda kwenye dirisha la chumba unachotaka likae, mwagia nusu ya dawa hii yote, kisha litamia chumba hicho, na nusu nyingine nenda kahifadhi kwenye nyumba uliyoweka biashara, isikae ndani. Na hii utaitumia siku ya mwisho kwa maelekezo nitakupa katika siku hizo.
Hivi mama, Unajua leo tangu zile habari zako ulizoniambia pale mpaka sasa hivi sijafanya kazi yoyote. Eh? Kwa sababu nashindwa kuelewa kwani kuna nini kinaendelea.
Hapa kuna mambo yametokea. Na kwa maana hiyo nataka pale umwachie kile kijumba uondoke ili alale dada yako mle ndani.
Unasemaje?
Kwa sasa ni mapema sana kukwambia. Umenielewa? Ila kinachotakiwa uende kwa rafiki yako yote, uende ukalale. Na mimi nitakutafutia pesa ili upange chumba.
Hivi unajua mama, leo unaongea vitu vya ajabu sana. Yaani unachokiongea hakina maana yoyote. Mimi naanzaje kuhama katika nyumba niliyojenga mwenyewe na ukunichangia hata shilingi moja? Eh? Na kama swala la kujipanga, kwa nini msiniambie tangu mwanzo ili na mimi nijipange? Eh? Sio swala la kurupushana tu sasa hivi kama bomu bwana.
Hivi unanielewa au unielewi? Nimekwambia kwamba yale mambo yametokea ghafla. Haya, mimi nitakuja nikwambie nini sasa? Eh?
Sasa mama, baba kaka aende wapi wakati pale ndo nyumbani?
Shika adabu yako. Mazanda, habari ndio hiyo. Ukikaidi ujumbe huu tutaenda kukuzika.
Basi kanitoleeni nguo zangu.
Nani akakupe nguo zako? Hata mimi mwenyewe naogopa kuingia mle ndani. Wewe nenda huko kanunue nguo zingine. Alafu na wewe nakwambia ukithubutu kumwambia mtu yoyote siri hii, nitakachokufanya usinipe lawama.
Kwani mama, lile joka bado halijatoka mle ndani?
Halijatoka na halitegemei kutoka sasa hivi mpaka baada ya siku kadhaa.
Mama, mimi sitaki tena kurudi nyumbani, sitaki. Yaani kelele na karibu na lile joka lilomla shoga yangu.
We, hivi unavyoongea hivyo watu wakisikia? Eh?
Mimi naenda kwa mjomba.
Sasa sikiliza. Nitakuruhusu uende kwa mjomba wako kwa sharti hili moja. Ukienda kule usije ukasema chochote. Umenielewa? Lakini
Kwani mama, lile joka ni la kwako?
wewe mpumbavu nini? Na ninachokwambia, nataka kila siku uwe unaenda kule nyumbani kufanya usafi kama ulivyokuwa unafanya mwanzo. Umenielewa? Kupiga deki, kufua nguo na kila kitu. Yaani ninachotaka ni usafi. Sasa ole wako, usipofanya usafi nitakukomesha.
Tausi. Vipi, mbona unalia? Eh? Matausi. Umefanya mtoto, mbona analia?
Achana naye huyu. Yaani nimempiga kidogo tu ndo analia kama kachinjwa.
Ah, huyu mtoto sasa hivi sio kumpiga, huo unamuelekeza tu. Tausi. Hebu nitokee na soda hapo ndani. Ah? Tena hiyo.
Habari za kazi.
Ah, njema tu, sijui hapa. Kuna habari gani? Maana nataka nirudi nyumbani nikapumzike, nimechoka. Maana sasa hivi jua hili linawaka linalegeza kweli kweli.
Nyumbani kuna tatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Kuna kiumbe cha ajabu kimeingia chumbani kwa Tausi.
Kiumbe cha ajabu? Kiumbe gani tena hicho?
Kwa kweli hata sielewi. Yaani kama upepo mkali hivi au mnyama mnyama, sielewi.
Sasa wewe hicho kiumbe ndio umekiona. Eh? Alafu nakuuliza unaniambia hukielewi. Ina maana wewe Hukujua kiumbe cha aina gani kweli wakati wewe ndio ulikiona?
Ina maana unielewi au?
Nakuelewa mke wangu, nakuelewa, lakini nahitaji ufafanuzi.
Nikufafanulie nini? Eh? Ile nyumba ya kwako au umeingiza chochote?
Mke wangu, tatizo lako ndo hilo. Hata kwenye mambo ya msingi wewe unapenda kunikaripia, kunifokea, eh?
Sikiliza nikwambie wewe mwanaume, ninachokwambia kuna kiumbe kimeingia mle ndani. Si inatosha? Eh?
Sasa kulikuwa na maana gani ya kuniambia? Eh? Haina maana ya kuniambia. Kwa sababu nikihitaji ufafanuzi unaanza kufoka. Eh? Unaongea maneno mengi yasiyo na msingi. Eh? Sasa
Unakwenda wapi?
nakwenda kwa wakubwa wenzangu nikapige soga.
Na hiyo soda uliyoiagizia unamwachia nani? Unataka kunitia hasara au unailipia? We Tausi,
Mama, mimi nakwenda kwa mjomba kumwambia kama leo naenda kulala kwake.
ole wako. Narudia tena, ole wako ukaseme utanitambua.
Ah, Tausi, tena afadhali umekuja. Mimi sielewelewi. Hivi kuna nini kimejificha? Maana mamako ananificha ficha, anazungumza vitu nusu nusu, simuelewi.
Baba, mimi naumia sana mama anapokufanyia.
Ah, Tausi mwanangu, haya mambo ni ya kimapenzi. Wewe bado mdogo sana. Eh? Huyafahamu vizuri haya mambo, ni mazito. Kweli mamako ananinyanyasa, tena ananinyanyasa sana. Lakini ni mambo ya kimapenzi. Ila tu kubwa ambalo analikosea ni pale tu anapokuwa ananifokea mbele yenu. Eh? Anaponitolea maneno ya ajabu mbele yenu, kwa sababu nyinyi ni watoto wangu, ingawa sio watoto wangu wa kuwazaa, lakini nimewalea mimi, wewe na mwenzio Mazanda. Eh? Nimewalea tangu mlipokuwa wadogo, na itakiwa alifahamu hilo na aniheshimu mimi kama mume wake. Hmm? Lakini ndio hivyo tena, sasa nitafanyaje?
Baba, mama si mkweli kwako, ana siri kubwa iliyojificha. Amka uiokoe familia hii.
Nakufanyia sio vizuri vipi? Wewe unaona haya mambo mazuri. Wewe unasema mimi sikufanyia vizuri. Wewe unavyoona ni vizuri tuko kwenye starehe kabisa hapa tunakaa. Au huoni tatizo liko wapi?
Baba Zalia, ulimsikia Tifa alivyosema humo ndani. Sasa unalaumu nini mimi?
Sasa Tifa nini bwana Tifa? Tifa wewe na wewe, Tifa ni watu wa maswahiba sahiba wa marafiki zetu. Si mnafanya urafiki? Na huu urafiki ndio unakufanya hivi. Wewe utakuwa unajua tu aliko. Saa nyingine hata mwanaume aliyokwenda unamjua wewe.
Mimi sijui mume wangu.
Kweli mimi nakwambia.
Wewe unalaumu mimi bure tu. Mimi naomba niende kule kwa rafiki yake Tausi nikamwangalie wewe.
Nenda, lakini nataka leo nimpate mwanangu leo. Wewe na wewe Tifa wewe. Maana umekuwa una maneno mengi lakini maneno yenyewe hayafanikishi chochote. Ah, ubavu kabisa.
Ndio saa hizi jamani.
Salama. Karibu Mama Zalia.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Mimi sijiji hata kukaa.
Nimekuja kumuulizia mwanangu Zalia. Tausi, mwenzio yuko wapi?
Mimi sijui mama.
Mara ya mwisho mwenzio alisema anakuja kwako kwa kupitia Mwende Kisimani. Hajafika huko?
Mimi aliniambia amekuja, lakini walipoenda kuchota maji waligawana njia na akarudi huko kwako. Sasa unaponiambia kwamba hajafika, hilo ni jambo jipya tena. Au mwanao kaanza uhuni?
Makubwa haya. Mwanangu mambo ya uhuni wala hana. Na hilo namtetea mwanangu.
Unajuaje na yule ni mtu mzima? Wasichana siku hizi wasiri kama nini? Shoga yangu hapa la kufanya wewe rudi tu nyumbani ukapumzike. Maana hata ukienda huko polisi utaambia mama rudi, yule atarudi mwenyewe. Na yule ni mtu mzima. Haya, karibu tena shoga. Tausi, umeona nilivyomjibu Mama Zalia? Sasa ole wako uje ulopoke. Utanijua mimi kwamba Mama Tausi au Mama Mazanda. Hebu chuma mboga.
Mazanda, wewe Mazanda. Ah, vipi? Mbona alfajiri yote yuko hapa? Wewe umelala ndani kweli wewe?
Ah, yaani wewe baba wewe acha tu. Na hii kwa sababu jana tujaonana.
Kulikoni?
Yaani mimi niko hapa tangu saa 10 alfajiri. Mama jana alinifukuza.
Amekufukuza kwa sababu zipi? Au mligombana?
Ah, hapana. Mimi siwezi kugombana na mama yangu yani. Japokuwa ananinyanyasa kila siku. Kwani wewe hujui kinachoendelea nyumbani?
Kwani kuna jambo gani?
Mimi bwana, jana mama nilimuona nikiwa pale kijiweni anapita pita na anakimbia na anakanga mkononi. Nikafuata nikamuuliza kwani kuna nini?
Akanambia kwamba nisirudi nyumbani. Nikashangaa, kwani nyumbani kuna tatizo gani? Akanificha ficha akaondoka zake. Nikaenda kwa Tausi naye kwenda kumuuliza, Tausi naye anaambiwa naye kaambiwa asirudi nyumbani, kuna matatizo. Unajua hizi kauli mimi zimenitisha sana yani. Sasa nikaona hili tatizo gani ambalo sisi hatuambiwi? Ikafika baadaye mama amerudi, namuuliza ndo kanikataza kabisa, kaniambia ndani nyumbani nisirudi na nguo zangu nisichukue. Yaani na nguo nimeacha mule mule. Mimi ikabidi niende nikalale kwa rafiki yangu Kutekelo kule. Sasa tumefika kule, akanikubalia nilale. Tumekaa, ilipofika saa 8 akaja mwanamke wake. Tukaendelea kupiga story, ilipofika saa 10 akaniomba nimpishe. Si unajua yule anatembea na mtoto wa mzee Gulio. Kwa hiyo nikaona bora niondoke, ndo nikaja hapa kwa sababu hela ya guest sina, na hela zangu zote zimebaki mule mule. Kwa hiyo nikaona sina jinsi tena ya kufanya, ndo niko hapa tangu hiyo muda saa 10.
Mazanda, unajua hili swala mimi nilidokezwa kidogo na mama yako jana, lakini nilipojaribu kumuuliza zaidi akawa mkali kweli kweli, kama unavyomfahamu mama yako, yani kunifokea fokea muda wote na nini. Hili swala mimi linanikera sana, lakini nitafanyaje tena? Ila kuhusu hili tatizo lako mimi nitalishughulikia. Nitalishughulikia, nitakachokifanya itabidi nikupe hela ukalale guest. Na kesho nitafanya mipango kusudi nikupatie chumba, walau upate chumba cha kupanga uende ukaishi huko. Kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji kujua, nataka nijue hili tatizo ni nini, nataka nifahamu hicho kitu.
Wewe kwa hiyo jana ulivyolala ukusikia sikia sauti zozote zile?
Mazanda, ile nyumba ni nzito. Ile nyumba ni nzito. Nilikuwa nasikia usiku kama vitu vinasogea sogea chumbani kule. Lakini nilijikaza tu kiume. Na nina wasiwasi mama yako atakuwa ameingia kwenye mambo ya kishirikina. Mazanda, mimi ngoja niwahi kazini. Nafikiri tutaonana.
Basi haina shida.
Mazanda, nimekuona mwanangu tangu nikiwa kule unaongea na baba yako. Ujambo mwanangu?
Sijambo mama. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi mama, mbona saa hizi asubuhi asubuhi kulikoni?
Mwanangu, tangu jana usingizi sijaupata. Nimekutafuta paka basi.
Kuna tatizo kwani?
Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu nani tena? Zalia au?
Huyo huyo.
Zalia mi sijamuona. Na sijui yuko wapi. Kwani jana kulala nyumbani?
Namtafuta tangu jana mchana, tangu alipokwenda kuchota maji hajarudi tena. Nikaenda pale kwenu kumuulizia kwa dada yako, manake si ndio shoga yake yule. Akasema walienda wote kisimani, alafu wakaachana. Sasa cha ajabu, nilipokwenda kisimani nilikuta ndoo mbili, moja ni ya mwanangu, nyingine hata simjui, sijui ni ya nani, na niliondoka nazo zote.
Mama, hujui unanipasua moyo na habari hizo.
Mimi ndio nakaribia kuzimia kabisa kwa pressure. Manake zile ndoo inaonekana kuna tatizo au kuna mbakaji, mwanangu amemtorosha. Lakini kwa maelezo ya dada yako ndio yanaonipa wasiwasi. Kasema walichota maji kisha wakatembea, baadaye wakaachana njiani. Sasa mimi kuzikuta ndoo zimetupwa kisimani, kwa maelezo ya dada yako inaonyesha amenidanganya, anaujua ukweli.
Nisikilize mama. Kwa hali hii mimi naona tushirikiane tu kumtafuta. Kwa sababu na mimi naona kuna mambo yananitia wasiwasi. Lakini wacha mimi nitafanya tu uchunguzi wangu.
Sasa mwanangu, ni kipi hicho kinachokupa wasiwasi? Maana mimi nataabika nyumbani, sina raha na nyumba yangu.
Matausi, hivi unakumbuka mazungumzo yangu yale ya kipindi kile?
Mazungumzo gani hayo?
Ni kuhusu hii nyumba. Unajua mimi najisikia vibaya sana. Kama mwanaume kwa kweli nakuwa mnyonge mno. Pale hasa ninapoona hili swala bado silielewi, sijui maana yake nini. Alafu ukiangalia wenzetu mfano kama upande wa nyuma kule wamejenga. Kijiji sasa hivi kimeendelea hiki, watu wanajenga nyumba za maana, nyumba za matofali. Kijiji sasa hivi kina lami, biashara zimepanuka. Mimi sielewi kwa nini unaendelea kung'ang'ania kwamba tuishi tu kwenye nyumba hii ya udongo.
Lakini si nilishakwambia toka kipindi kile.
Ah, sawa, hata kama ulishaniambia ndio sawa. Lakini mimi sioni mantiki yake. Mimi sioni mantiki yake. Wewe angalia wiki mbili tu ulizosafiri zile, mimi nimeanza kutengeneza hilo jumba hapo. Nilifikia ba ukirudi mwenzangu nitakuwa nimekufanyia surprise nzuri utafurahi, lakini mambo kwanza ukanipiga marufuku. Yaani niache kabisa kufanya. Sasa mimi bwana sielewi. Hivi ni kwa nini hasa? Mimi sijui.
Mzee Monde, ulipokuja kunioa ulinikuta na kila kitu changu. Ulinikuta na nyumba hii na ulinikuta naishi na watoto wangu na nikakupa masharti yote ya kukaa humu ndani. Sasa sijui inakuwaje leo unanigeuka mwenzio.
Sio kugeuka. Kwa sababu kipindi kile ningesema kwamba labda nikatae ama ning'ang'anie kuuliza haya mambo kwa jinsi ulivyokuwa unaonyesha msisitizo, mimi nafikiri ndoa isingekuwepo. Nikasema ngoja nikubali tu hivyo hivyo, mradi tu ndoa ifanyeje, ifungwe. Lakini mimi sielewi mantiki ya hii. Sasa ndio maana leo nikasema kwamba nikuulize. Na nashangaa kila mara nikiona kuuliza hivi unakuwa mkali, unafoka, Lakini leo bwana mimi inabidi uniambie tu. Hata ukiwa mkali fumilai, wewe kasirika, lakini mimi niambie leo. Hivi ni kwa nini tuendelee kuishi kwenye kibanda cha udongo wakati wenzetu wanaendelea kujenga nyumba nzuri na tuna uwezo?
Sitaki hizo hesabu zako. Kwa hiyo unataka kujua sababu zangu, si ndio?
Hiyo ndo maana ya mazungumzo yangu.
Kwanza wewe unajua kwamba huo ujenzi wako wa boma lako hilo umeniharibia mambo yangu mengi sana. Na unajua kwamba kuna jambo zito linaendelea na chanzo kikubwa ni hiyo nyumba yako unayojenga.
Kivipi labda yani sijakuelewa mimi.
Achana na hayo. Si unataka kujua sababu? Sababu ni kwamba hili ni agano la ulinzi wa mali zangu. Mashamba unayoyaona, viwanja, biashara zangu kwenda vizuri, ni sababu ya kutia agano hilo. Full stop.
Agano? Agano na nani?
Ishie hapo hapo. Tena ondoka, nina kazi zangu, umenielewa? Ondoka.
Mama vipi? Umeona nini?
Kumbe kubwa kiasi kile.
Umeliona eh? Lishaondoka?
Haijaondoka ila litakuwa limetoka na litarudi tu. Na sikuwahi kujua kwamba nitaliona joka kama lile kubwa vile. Alafu ni refu hatari.
Sasa mimi nitajuaje? Alafu kwa nini uniamini?
Hicho sio kukuamini. Umenielewa? Mimi ninachotaka kujua kwamba yule kama mwanaume mwingine wewe uniambie. Kwa nini usijue wewe Tifa?
Hebu niambie, wewe unataka niwe najua nini hasa?
Tifa. Eh? Wewe sio mtoto mdogo. Na kitu kingine mimi najua dhahiri wewe utakuwa unajua. Eh? Mimi ninachotaka kujua kama yule ana mwanaume mwingine wewe niambie tu, mimi usinifiche. Kwa sababu yule ana muda mrefu hapa ujue amepotea. Na tangu yeye apotee mimi nakosa usingizi, nakosa raha, nakosa amani katika moyo wangu. Sijui unanielewa. Bado haitoshi nikimuuliza Tausi naye anaonekana ananificha ficha. Sasa hawa wanaonekana dhahiri kuna siri wanafichiana.
Ujue Mazanda, mimi nakwambia ukweli. Sijui jambo lolote kuhusu dada Zaria. Alafu yule ni mtu msiri sana. Mambo yake huwa anayapeleka yeye mwenyewe. Mimi mkinihusisha na mambo hayo mtakuwa mnanionea tu.
Mimi haya mambo yananisikitisha sana kwa kweli yani. Ila sawa, hamna tatizo. Ila mimi ninachokuomba kama kuna lolote litakalotokea, naomba usisite kwenye taarifa, tutaarifiane, sawa?
Sawa.
Ila nawe siku hizi unakuwa mzuri mzuri.
Umeanza hivyo.
Bwana Mazanda, mambo vipi mshikaji wangu?
Ah, njema, tunashukuru bwana.
Ndio bwana. Naona ndugu yangu tangia siku ile nilivyokutoa saa 10 ndio umemind ukanikimbia kabisa, umesusa.
Ah, hapana, sijamind. Isipokuwa sasa hivi nimehama kidogo. Nimehama katika kijiji hiki, nipo kijiji cha pili hapo. Si unajua bwana, katika maisha si huwa tunajipanga panga.
Da. Ndugu yangu umeshajikomboa bwana.
Ila ndugu yangu kuna tatizo.
Tatizo? Tatizo gani tena?
Yule demu bwana sikapotea hapa kijijini.
Dem? Dem gani? Zaria?
Ehe, huyo huyo. Yaani unavyoniona hapa na mama yake sasa hivi tupo katika harakati za kumtafuta.